Shalom, shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Bwana ziwe pamoja nanyi. Leo ni muda mwingine baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo, kwa sababu ya matatizo ya vyombo vinavyofanya huduma hii kuwa na itilafu, lakini imempendeza Bwana kupata nafasi katika video hii kuongelea habari zake. Jina la Bwana libarikiwe. Na natumaini si kwa kupoteza muda, bali ni kwa kunufaika katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kama we ni mgeni katika channel hii ya Injili ya Matengenezo, chaneli yako, chaneli yangu, chaneli yetu kama Wakristo kutengeneza njia ya kwenda mbinguni, na kukaribisha kwa neema ya Bwana na kwa pendo la Yesu Kristo. Karibu, jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka niongelee habari za Mkristo. Mkristo ni mtu wa namna gani? Mkristo ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Na kabla sijaongelea habari kidogo za Mkristo, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Na kushukuru Yesu Kristo kwa sababu umetujalia pumzi mpaka tupo hai. Ni kwa neema, si kwa kubahatisha. Najua unayo makusudi ya kuwa hai mpaka siku ya leo, na unayo makusudi ya kutaka sisi kujijua. Na imani utakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu anene nasi, apate kutubariki na kuwa pamoja nasi katika yote. Nikiomba na kuamini kwa jina la Yesu, amena. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, lazima tujue Mkristo ni mtu wa namna gani. Maana katika imani kubwa ambayo ina watu wengi duniani ni imani ya Kikristo, ambayo inafuatiwa na imani ya Kiislamu na wengine wanafuata huko nyuma. Lakini kwa sababu ya kutokumjua Mkristo ni mtu wa namna gani, inaleta tatizo sana hata kwa wasiokuwa Wakristo na wasioelewa Ukristo wenyewe kutukana na kudhihaki Ukristo na Kristo mwenyewe, kwa sababu kutokuelewa Mkristo ni nani. Kwanza niweke wazi jambo hili. Yesu aliporudi mbinguni, alipokuja akadhaliwa na mwanadamu chini ya sheria ili kuwaokoa walio chini ya sheria, akaishi, akarudi, akafa, akafufuka, akarudi mbinguni. Hajamwacha Mkristo duniani, hajamwacha Mkristo yeyote, hapana. Sasa kama Yesu hakumwacha Mkristo, Mkristo ametokea wapi? Na hapa ndipo shughuli inaanzia kwa watu wanaosema Ukristo ni dini ya kipagani, Uislamu ni dini ya Mungu. Hapa ndipo wanaleta kujichanganya, kwa sababu wana uhakika huu niliousema kwamba Yesu hakuwa Mkristo wala kuacha Ukristo. Yesu hakuwa Mkristo bali alikuwa ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu si Mkristo, Yesu ni Kristo mwenyewe. Na yeye Kristo hakuacha Mkristo, aliacha wanafunzi pamoja na mitume. Sasa Ukristo ulitokea wapi? Mpaka leo unaweka swali ngumu ambayo wahadhiri wengine wa Kikristo wakikutana na Waislamu kama vile watu Habib Mazink, watu kama nao, inakuwa ni hoja ngumu kuwajibia au kuwapa thawabu inayotosha kuambia kuhusu mimi na wewe ni Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama Yesu hakuacha Mkristo, Mkristo ni mtu wa namna gani? Au Mkristo ni nani? Au Kristo ulitoka wapi? Alitoka wapi Mkristo au alitoka wapi Wakristo? Kwanza tujue pale ambapo Ukristo ulianzia. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 11, nitasoma kuanzia aya ya 25. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. 26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Zingatia hili. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Yesu aliacha wanafunzi na mitume. Na wale wanafunzi ambao mitume waliwavua au waliwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu walianza kuitwa Wakristo hapo Antiokia. Kwa hiyo wale walioitwa Wakristo walikuwa wanafunzi wa Kristo, wale waliosikia habari za Kristo wakafuata ile namna ya maisha ya Kristo, jinsi Kristo alivyokuwa anaishi au jinsi Kristo alivyofundisha, wakaitwa Wakristo. Sasa hawa waliowaita Wakristo walikuwa ni wapagani wa Antiokia. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wapagani wa Antiokia walipoona wale wanafunzi hawafanani na tabia zao, walipochunguza zile tabia wakajua ni za Kristo. Maana wa watu walikuwa ni watu wa miungu, walikuwa na miungu, walikuwa na Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini walipoona wengine hawako kwa miungu yao, wakajua wako wa Kristo, wako kwa upande wa Kristo, wakaitwa Wakristo. Kwa hiyo kuwa Mkristo ni lazima uwe upande wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Muislamu au Mkristo yoyote akijua kwamba aliye upande wa Yesu Kristo ndiye Mkristo, hapati shaka. Na hapa ndipo unajua imani ya mtu kuitwa Mkristo ilianzia. Ilianza kwa sababu ya matendo na maisha ya wale waliofundishwa habari za Yesu, wakaishi katika ile neema ambayo Yesu ameipatia watu, neema ya wokovu, wakaishi kuendana na tabia ya Yesu ambayo Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Yohana Injili 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Wale walioshika amri za Yesu wakaitwa ni wa Kristo. Unajua kuishi kama Yesu, hata Petro siku aliyomkana Yesu, ile siku wa Pasaka, ule usiku alivyokuwa anatembea, watu walimjua hata kwa mwendo, huyu ni huyu alikuwa na Yesu, huyu ni ndugu yake Yesu. Hata kuongea akajulikana, hata kusema usemi wake wamfanana Yesu. Yaani pale ingekuwa kwa watu wa Antiokia wangesema huyu ni Mkristo, hata kuongea kwake ni kwa Kristo. Sasa leo kinachosababisha dini hii ya Kikristo au Yesu Kristo mwenyewe kutukanwa ni kwa sababu ya watu wanaojiita Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ikumbukwe hapa Antiokia waliitwa wanafunzi, waliitwa kwanza Wakristo. Yaani hapo Antiokia ndipo wanafunzi wakaitwa Wakristo, lakini leo tuna watu wanajiita Wakristo.
ila wao tabia zao, usemi wao, mwenendo wao hawamfanani Yesu. Nao ndio wanaofanya Yesu kuonekana kwamba ni kitu fulani hivi au ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa ajielewi, aliyewahi kuishi. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa sababu watu wanaojiita Wakristo leo, wanavokaa na kuvaa, wanavoishi, mwenendo wao haufanani kuwa ni watu wa Kristo. Hawawezi wakaitwa Wakristo. Unakuta nyimbo wanazoziimba, michezo na densi wanazozicheza, unaona zinafanana na za kidunia, hazifanani na Kristo. Usemi wao ni wa mbea, hawafanani na Kristo. Kukaa kwao ni watu wenye chuki, hawafanani na Kristo. Nao ni watu wa makanisa. Kanisa zote hakuna mtu ambaye, ni wachache ambao wanaweza wakasimama ndani ya kanisa wakaitwa Wakristo, lakini unasikia hapa walikaa kanisani, walikuwa kwenye kanisa, na kwenye kanisa wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo hapo Antiokia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpaka leo unapoangalia sasa kanisa la leo, watu wanaojiita Wakristo wengine wanavaa vimini na ni wake wa wachungaji. Mavazi yao si ya kujistiri, kukaa kwao, mwonekano wao ni yani wanaokaa ni hali ya kikaba, wanaishi kikabakaba hivi, lakini wanajiita wao ni Wakristo. Na ndio maana wanapoonekana kwenye matendo na tabia za kishetani, inaonekana kwamba Ukristo ni tabia moja ya kishetani au pagani mmoja uliotengenezwa. Kwa sababu gani? Wanaojiita ni Wakristo wana tabia za kipagani, lakini Mkristo si mtu wa tabia kama ya kwako, si mtu wa tabia ya umbea, si mchawi, si mshirikina. Mkristo ni mtu mwenye tabia ya Kristo. Huyu mwenye tabia ya Kristo ndiye anayeitwa Mkristo. Sasa unakuta watu jinsi wanavyokaa na maisha na wanavyozidi kuendelea na maisha karne na karne, ile picha ya Ukristo inazidi kupotea, lakini jina linabaki. Yaani watu wanabaki na jina, wanapoteza matendo na picha ya Ukristo. Wanachukua namna na tabia ya mwili kuiweka kwenye hali ya Ukristo, wakati Ukristo haufuatani na matendo ya mwili. Ukristo unafuatana na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wake Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo utajua na utagundua, mpendwa mwenzangu, si kila mtu apitaye mbele yako na Biblia ndiye Mkristo. Si kila mtu anayeingia kanisani ndiye Mkristo. Si kila mtu anayehubiri kwa jina la Yesu ndiye Mkristo. Walio Wakristo ni wale walio na tabia na mwenendo wa Yesu, watu wenye huruma, wenye fadhili, wenye kujistiri, wenye tabia njema, wenye maadili. Hao ndio watu wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio watu wanaolelemaa katika dhambi, sio watu wanaoongozwa katika mwili. Hao sio Wakristo. Wakristo ni watu wanaoishi katika maisha ya Kristo, katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hao ndio Wakristo. Kuhubiri kwangu hakuwezi kukanifanya kuwa Mkristo, hata ninataja jina la Kristo mara ngapi. Tabia na mwenendo na mwelekeo wangu ndio utaonyesha kama mimi ninamvaa Kristo ndani yangu. Ndio utasababisha wewe mpendwa mwenzangu, ukinitazama kwa mwenendo, matendo, usemi, utasema huyu amejiunga na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwa kuingia kanisani, Sio kwa kushika Biblia, sio kwa kushika maandiko kichwani, sio kwa kusoma sana Biblia, sio kwa kuomba sala ndefu, sio kwa kukaa kwenye vipindi vya mafungo. Hapana, hata wachawi wanafanya mafungo, hata washirikina wanaomba, lakini kinachotutenganisha sisi na wao ni tabia njema za Yesu Kristo ndani yetu. Na hiyo ndiyo tofauti yetu sisi na dini zingine. Maana sisi ni watu wenye fadhili, sisi ni watu wenye kusamehe, lakini dini zingine zina habari ukitoka kwenye dini yao na ufe, wakuchinje. Mtu yeyote ambaye anakataa Mungu wao achinjwe. Lakini kwetu sisi tunaomba kwamba wasamehe, maana wajui walitendalo. Sasa wewe unakaa unaingia kanisani, lakini unamfitini mwenzako kwa ajili ya mali zake, na kunajiita Mkristo. Sasa mwingine akikuona jinsi ulivyo mwenye fitna, mtu mwingine akiona uchawi ulionao, mtu mwingine akijua umbea ulionao, mtu mwingine akiona uzinzi ulionao, mtu mwingine akiona ukahaba ulionao, mtu mwingine akiona usharati ulionao, mtu mwingine akiona jinsi ulivyo, anajua kama ndiyo Ukristo wenyewe basi ni upagani. Kwa sababu yako wewe, kwa sababu yangu mimi, Ukristo unatukanwa, Kristo anadharauliwa, kwa sababu sisi tumevaa jina, si matendo na mwelekeo wa Kristo. Kitambulisho cha Kristo hatuna. Tuna majina ya kujipachika, sio majina ya kuishi. Ukristo ni mfumo wa maisha. Maisha ya watu wa Antiokia, wanafunzi wa pale Antiokia, mfumo wa maisha yao ndio uliowafanya wao kupewa jina la mfumo ambao linaitwa Wakristo. Ukristo ni jina la mfumo katika imani ya kumfuata Yesu Kristo. Si kila mtu anayeingia kanisani, sio wale wanaovaa majoo marefu, sio wale wanaokaa kwenye maombi, sio wale wenye vitambaa, sio wale hiyo sio Ukristo. Ukristo ni tabia njema ndani ya Yesu. Tusome katika kitabu hichi cha Warumi, Warumi sura ya 8, nitaanza mstari wa 5. Unifuate polepole na usikie mahali hapa kuna semaje katika habari hii ya Mkristo ni mtu wa namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia, wale wanaofuatana na mwili hawawezi wakatimiza mapenzi ya Roho. Na Ukristo ni mfumo wa kuishi katika mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Anawaambia kwamba nitakwenda, lakini nitawatumia, sitawacha mayatima. Nitawatumia msaidizi ambaye atawafundisha na kuwajulisha katika kweli yote, na huyo ndiye Roho Mtakatifu. Wanaoishi katika Roho au ndio Wakristo. Wanaoishi katika mapenzi ya mwili, kamwe mapenzi ya mwili hauwezi ukatimiza sheria ya Mungu. Kwa hiyo wale unaowaona wanaingia kanisani lakini wako kwenye anasa za kidunia, sio Wakristo. Maana kwanza wana yule msaidizi, pili Roho hawajamjua, hayumo ndani yao. Wakristo wote wote walikuwa na Roho Mtakatifu, na ndicho kipimo cha kumjua Mkristo. Mkristo ni nani? Mkristo ni nani? Au Ukristo ni nini?
Jina la Bwana libarikiwe. Si kila mtu unayemwona na Biblia ndiye Mkristo. Si kila anayeingia kanisani ndiye Mkristo. Si usijichanganye. Muislamu usijichanganye, au mtu mwingine usijichanganye. Unakwenda na vitabu vingine kuwasumbua watu wengine ambao si Wakristo ili kutafuta tu chapa ya kutukana Ukristo. Nenda kwa Wakristo wale unaowaona wanaishi na Yesu, walio na Roho Mtakatifu, kawaulize maswali, hawataogopa kujibu swali lolote la namna yoyote katika imani yao, maana si wao watakaoongea, bali Roho Mtakatifu aliye ndani yao hatakujibia kila swali, maana Roho wa Kristo ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta Mkristo tabia alizo nazo, kama mtaa umeharibika ni umbea wa watu wanaojiita Wakristo. Kama ndoa nyingi zimeharibika, angalie nyingi ni za watu wanaoitwa Wakristo. Kama wachawi ni wengi, angalia wengi ni wale wanaoitwa Wakristo. Kama upagani ni mwingi, angalia uvingi ni vya wale wanaoitwa Wakristo. Ndoa za jinsia moja zimeanzia kwa watu wanaoitwa Wakristo. Sasa hawa ndio Wakristo au huo ndio Ukristo wa ndoa ya jinsia moja? Huo ndio Ukristo? Jina la Bwana libarikiwe. Ukristo ni tabia na mfumo ndani ya Yesu Kristo, sio jina tu la kila mtu anajiita. Jina la Bwana libarikiwe. Ukristo waendao na tabia zile tamaa za mwili, kama uwezi wakapendeza wakafanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 17, unasikia pale nasema, kwa maana mwili upingana na roho na roho upingana na mwili, na hivi viwili vimepingana, kamwe viwezi vikapatana. Wale wanaokwenda katika njia ya mwili watavuna uharibifu. Kuna matunda na tabia za mwili: usuda, ulevi, umbea, mambo kama nayo, uuaji, kuabudu sanamu. Hayo ndiyo mapenzi ya mwili, lakini tunda la Roho ni upendo, upole, kiasi. Hayo ndiyo matunda ya Roho. Matunda 9 ya Roho unayapata kwenye Wagalatia, na hayo ndiyo matunda yalionekana ndani ya Wakristo. Wakaonekana wako watu tofauti na watu wengine, wakasema hawa si kawaida, ni Wakristo, ni watu wake Kristo, sio watu wa kawaida, ni watu wake Kristo. Maana matunda 9 ya Roho yalionekana ndani yao. Asiyekuwa na matunda haya usimwite Mkristo. Usione ameingia kwenye kanisa, hata kanisa lina performance gani ya miujiza, hiyo sio kanisa linalofanya watu kuwa Wakristo. Wanaoitwa Wakristo ni tabia na mfumo wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Naendelea katika Warumi 8:8, naanzia hapo, inasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo kuna jibu ya swali. Mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo wale wote wanaojidanganya na kukaa kwenye makanisa kujaza viti, watu wanahesabiwa ni watu 1000, watu wangapi, mia ngapi, kumi na ngapi, yani wale wote kama hawana Roho wa Kristo ndani yao, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, basi ninyi hamfuati mwili, mwafuata Roho. Na mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hata ni watu milioni mia ngapi ya Wakristo duniani, ikiwa hawamo ndani ya, hawana Roho wa Mungu ndani yao, si Wakristo wao, si Wakristo. Ikiwa kwenye kanisa ni mmoja tu aliye na Roho wa Kristo, huyo ndiyo Mkristo peke yake, wengine wote sio Wakristo. Maana katika huyo matunda 9 ya Roho yamo ndani yake. Kwa nini? Hanaye Roho wa Kristo.
Na huyo Roho wa Kristo ndiyo mpeleka na kumfundisha katika yote. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, sio wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ni wale wanaoliamini jina lake. Na imani sio kuamini tu Yesu hivyo, lazima uamini na kushika sheria ya Mungu ambayo Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo sio Mkristo, sio wake Kristo. Walio wake Kristo lazima wawe na Roho Mtakatifu, na matunda ya Roho ndiyo yaonekana ndani ya mtu na nje ya mtu, na kuonyesha huyo mtu kweli ni Mkristo au ana Roho wa Yesu. Sio kukaa na kutabiri tabiri, sio kukaa na kunena kwa lugha. Hata shetani ananena kwa lugha, hata shetani anatabiri, shetani anatenda miujiza, shetani anaponya, shetani ana nguvu. Na ndio maana watu wanaumwa, na ndio maana kwa waganga wa kienyeji wanatoa mapepo, wanatoa magonjwa, kwa sababu shetani pia ana nguvu hizo. Lakini shetani hana matunda ya Roho. Na ndio maana hata manabii wa uongo wanafanya copyright ya mambo ya Yesu, lakini hawana copyright au hawana copy au hawana chochote kuhusu matunda ya Roho, kwa sababu Roho wa Mungu hayumo ndani yao. Wao wanafuata tamaa ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwa sababu ya kuongea sana, sio kwa sababu ya kukaa na kufoka kwenye mimbara, sio kwa sababu ya kukaa na kufanya miujiza. Hapana, aliye na Roho wa Kristo, lazima Kristo awe ndani yake, na huyo awe Mkristo. Mhubiri mkubwa kuwahi kutokea duniani, mtu mkubwa kuwahi kutokea duniani ni Yohana Mbatizaji. Wapi alipofanya miujiza? Hakuna. Lakini kwa sababu alikuwa na Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yohana Mbatizaji, Yesu anasema katika watu waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana. Kwa nini? Anaye Roho wa Mungu. Na yeyote aliye na Roho wa Mungu, huyo lazima atakuwa na matendo na matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usifanye jina la Yesu au Wakristo kuonekana ni watu wasiokuwa na maana na namna na mfumo wa maisha ya kimaadili ya Mungu kwa sababu ya tabia zako mbaya na kujiita Mkristo. Mkristo ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mkristo sio muhoga kama wewe. Mkristo ni shujaa, anakemea dhambi, haogopi kuuawa au kuchinjwa na Herode. Anasimama na kuambia si halali kwako kumchukua Herodia mke wa Filipo, ni ndugu yako, ni aibu. Huyo ndiye Mkristo, ana roho ya kishujaa, haogopi. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa faida. Huyo ndiye Mkristo. Ateseki, atetereki, anasimamia kweli hata kifo mpaka mauti. Anapigwa mawe kama Stefano, hachoki. Huyo ndiye Mkristo, maana anaongozwa katika Kristo na Roho Mtakatifu ambaye ni upendo. Roho wa Mungu ni pendo, ni upendo. Anampeleka katika upendo. Hawezi kuona watu wanaangamia afu anakaa kimya eti sitaongea kwa sababu nisiwakwaze watu. Huyo si Mkristo. Mkristo ni mtu mwenye tabia njema. Mkristo si jambazi. Mkristo si mwizi. Mkristo si mzinzi. Mkristo si kahaba. Mkristo avai vimini kama wewe. Mkristo ana masababu ya kufanya dhambi. Unajua, kwa sababu dunia inaenda, dunia tumeshakuwa kizazi kingine, ndio maana nimevaa masuruali. Huyo si Mkristo. Mkristo hatoi sababu yoyote ya kutenda dhambi. Hana tatizo yoyote ya kumfanya yeye atende dhambi. Hapana. Ajapokufa ataishi.
Mkristo atetereki, hawezi ukamtoa katika imani, maana Roho Mtakatifu mpa nguvu. Huyo ndiye Mkristo. Sio watu wanavaa vimini wanajiita Wakristo. Mchana wako kwenye kwaya, jioni kwenye Serengeti, jioni kwenye mabaa, jioni kwenye hivi. Asubuhi wanahubiri, usiku wanawanga. Hao sio Wakristo. Sio Wakristo, ni watu waliojiingiza katika imani yetu. Ni watu waliojiingiza katika Ukristo. Ni watu waliojiingiza kwenye makanisa ili kuchafua imani yetu. Lakini imani ya Mungu haiwezi ikachafuka. Ukristo sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Ukristo sio kusema kuimba na kufanya sijui followers nyingi, subscribers nyingi. Huo sio Ukristo. Ukristo ni matendo, ni mwenendo na mfumo wa maisha ya Yesu Kristo ndani ya mwanadamu. Huo ndio Ukristo. Ikiwa katika mfumo wa maisha yako hakuna namna ya Yesu Kristo, jijue wewe si Mkristo. Ujijue kabisa, maana kubatizwa hakukufanyi kuwa Mkristo ikiwa wewe bado hauna Roho wa Kristo. Ndio maana wale waliobatizwa hawakumpokea Roho, walibatizwa tena ili wapokee Roho. Kwa nini? Matunda 9 ya Roho yawe ndani yao. Utajijuaje kama una Roho Mtakatifu? Jiangalie katika Wagalatia sura ya 5, usome pale kuanzia sura ya ile mstari wa 16, uangalie jinsi roho na mwili vinavyoshindana, afu uangalie katika tabia ya mwili. Ikiwa ile tabia ya mwili ndizo tabia zako, ujue wewe hauna Roho Mtakatifu. Na ikiwa katika tabia za roho ndizo ulizonazo, basi jua wewe ni Mkristo. Unazo tabia za roho, unazo hali ya roho, wewe ni Mkristo. Sio kusema shakara matera, sio hivyo. Sio kuongea lugha za Kijapani na Kichina wakati wewe ni Mtanzania, wakati wewe ni Mkongomani, wakati wewe sijui ni Msukuma, wakati wewe ni Mpembe. Kuongea lugha za Kichina, kuongea lugha sijui za wapi za Ugiriki, hiyo sio kufanya wewe kuwa Mkristo. Kinachokufanya kuwa Mkristo, wale watu wanaokuzunguka wanasoma nini kwako? Plate ya maisha yako, plate namba ya maisha yako, plate namba ya usemaji wako, ya matendo yako inasoma nini? Inasoma umbea, inasoma usherati, inasoma usagaji, inasoma wizi, inasomaje? Kama inasoma mambo ya anasa ya dunia hii, uongo kwenye simu, kama inasoma uongo, kama inasoma mambo kama nayo, ujue wewe si Mkristo, ndugu yangu. Kwa hiyo usidanganyike na mtu awaye yote asikudanganye kwamba yeye ni Mkristo na plate ya maisha yake inasoma uongo, inasoma ukaba. Mtu anavaa nguo ndefu, ni mwanamke, matiti yako wazi, nguo inakaa kama vile ni nguo ya kufuta hewa, na anashika picha na posti kwenye media, afu anaandika pale Happy Sunday, anaandika after church, na anasema ya Wakristo hawa wanakaa nusu uchi. Huyo si Mkristo. Hiyo ni kaba moja hivi aliyeingia kanisani, si Mkristo. Mkristo hana tabia kama na hiyo. Mtu anakaa anavaa sijui mpasuo mpaka hapa, anaimba kwaya vizuri, lakini unamuona baadaye kwenye sherehe za harusi, kwenye ukumbi wa harusi, yuko anajichanganya na wanaume, wanakata mpaka mauno. Ndugu, hakuna Ukristo hapo. Huyo si Mkristo. Wakristo, wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo hapo Antiokia. Kwa nini? Matendo yao yalifanana Kristo. Na mpaka leo Wakristo wapo, ila ni wachache kwenye makanisa. Walio na matendo ya Kristo wapo, ila ni wachache kwenye makanisa, kwa sababu watu wanapelekwa na nasa ya dunia. Wanaona jinsi dunia inavyoelekea na mfumo wa dhambi, Kwa wingi, wanadhani tuko kwenye kizazi kingine ndipo Mungu amebadilika au Yesu amebadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kuwa baridi sana kwenye dunia nzima hakuto kumfanya Mungu ageuze kauli na kanuni ya kusema basi nimeamua vaeni hivi juu ya baridi, kaeni nusu uchi juu ya joto imezidi. Huyo sio Mungu, huyo atakuwa si Mungu. Mtu anakaa nusu uchi afu anajidai, unajua jasho ya huku nako, jasho ya da. Wewe Mkristo si wa namna hiyo, maana Mungu alijua da kutakuwa jasho na patakuwa jasho, na yeye kaiweka, lakini kakutuma wewe Mkristo ukae hapo da. Hakukwambia ukae da ili ukae nusu uchi. Hakukwambia uishi Marekani, Arizona, wapi ili ukae nusu uchi. Hakukwambia ukae Chicago, ukae sijui wapi Ulaya kwenye baridi kali nchi za magharibi ili uvae vimini. Huyo sio Mungu. Mungu ni wa haki na kweli, na Mkristo anaishi kwenye matendo ya haki na kweli, ambaye Roho wa Mungu anayekaa ndani yake anamfundisha hayo mambo. Yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo asijidanganye, si Mkristo. Mkristo ni nani? Ni mtu aliye na Roho wa Kristo ndani yake. Huyo ndiye Mkristo. Mkristo ni nani? Mkristo ni mtu wa namna gani? Au Wakristo ni watu gani? Ni wale walio na Roho wa Kristo ndani yao, ndiyo Wakristo. Biblia imetuwekea wazi, mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake Kristo. Kwa hiyo tusidanganyane, tusiangaishane, tusikae yani kwenye kanisa kujaza tu kanisa bure. We kaa kanisani, lakini ukijijua kwamba matunda 9 ya Roho hauna, wewe si Mkristo. Na kama hauna, utafanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Utafanyaje? Biblia inatuambia kama tulivyobatizwa. Kubatizwa ni kama kufa na kutoka kwenye maji, kufufuliwa katika maisha au mauti ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tusiende tena katika mwili, tusifuatane tena katika yale maisha ya zamani, tuwe watu wapya. Kwa hiyo kinachohitajika sasa, tuachane na zile dhambi, tuachane na yale tabia mbaya, ili tuwe katika Kristo Yesu Kristo, ambaye tukiwa katika Kristo ambaye ni Yesu, tutakuwa watu wa Kristo, na tukikuwa watu wa Kristo tutakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinachohitajika ili uwe Mkristo, achana sasa na mambo ya kale, achana sasa na tabia mbaya, wache sasa, maana katika hizo tabia mbaya ndizo zinazofanya makanisa kuwa mabaya, ndizo zinazofanya ushoga unatabiriwa, ushoga unahubiriwa kanisani, ndio unaofanya watu wanamwita Mungu shoga, na ni wachungaji wa Kristo. Kwa sababu ya nini? Tabia mbaya za watu. Kwa hiyo wanapokaa katika zile tabia mbaya wanajiita Wakristo, lakini si Wakristo. Ili wawe Wakristo ni namna moja ya kuachana kwenye mapenzi ya dunia, kukubali mauti ya Yesu, kukubali kwamba tumekwisha kuifia dhambi, si halali kwetu tena kufanya dhambi. Biblia inasema lasha, sisi ambao tumekufa na Yesu, tumejiunga katika ile mauti, sio sawa tena kuendea katika ile hali ya dhambi, maana tumeshaifia dhambi. Kurudia tena kwenye ile dhambi ambayo tumeifia si halali. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unayenisikiliza, unayenitazama, kaa katika maisha yale uliyoyafia, yale uliyofufuka nayo, ule upya ambao umevua mambo ya kale, tazama umekuwa mpya katika Kristo Bwana wetu, ambao umekaa katika Yesu Kristo. Achana na ya kale, yapite kwako, ili uwe na maisha yenye matumaini, maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, ili uwe Mkristo Ukristo ni tabia na mfumo wa maisha ya mwanadamu. Ili uwe na maisha na mfumo wa Yesu Kristo ndani yako, basi uwe Mkristo, na hapo utakuwa na roho wa Yesu Kristo. Na Yesu ataporudi atakuja kuchukua kanisa la kwake, atakuja kuchukua watu wake, atakuja kuchukua wale walio na Roho Mtakatifu, atakuja kuchukua Wakristo, sio Waislamu, sio Wabudha, sio Wahindu, wale hawana uzima wa milele. Hakuna jina jingine mwanadamu anaweza akaokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na hawajaamini Yesu Kristo, wamemkataa Yesu. Kwa hiyo wamekataa kumwamini Yesu, wanamuona Yesu kuwa mtu wa kawaida, na kwa sababu ya matendo yangu na ya kwako ndio yanamfanya Yesu kuonekana kuwa wa kawaida. Lakini walioishi Antiokia walikuwa ni watu wasiokuwa wa kawaida. Hata watu wengine wakawasifia, akasema hawa ni watu wa Kristo. Kwa hiyo tuwafanye wa watu wajue sisi ni watu wa Kristo kweli kweli, ili waje kwa Yesu. Ndugu yangu, jirani yako ambaye maisha yake yanaelekea motoni kwa sababu tabia yangu na ya kwako. Ndio maana jirani zetu wanaelekea kwenye moto, hawajaona matendo ya Yesu, hawajaona matunda ya Yesu ndani yetu. Tuachane na mambo mabaya, tumpokee Yesu katika hali ile ya kuachana na maisha ya kale, ili na wao na Waislamu wajua watu si watu wa kawaida, ni watu wa Yesu Kristo. Wahindu wajua watu si watu wa kawaida, ni watu wa Yesu Kristo. Wabudha wajue, na dini zingine, washirikina, wachawi wajue hawa watu si watu wa kawaida, ni watu wamemvaa Kristo. Kristo yu ndani yao. Hawa ni Wakristo rasmi, na wao watakuja kama Nikodemo kuuliza habari za Yesu Kristo. Basi tutawaambia katika ile kweli, na watakubali kweli, kwa sababu maisha yetu na mfumo wetu unaishi katika Kristo ambaye ni neno, na neno la Mungu ni kweli. Maana mfumo wetu utaishi katika kweli, watakuwa radhi kuikubali kweli. Kwa nini injili ni ngumu kuihubiri leo? Kwa sababu wanaoibeba injili, wabeba injili hawafanani injili. Yaani anayebeba injili ana rangi sijui ya njano, lakini injili ina rangi nyeupe na nyekundu, ina utakatifu na neema ya wokovu, ina damu ya Yesu nyekundu na ina utakatifu baada ya maisha ya kuokolewa na kutakaswa na rangi. Lakini wao wana nyeusi na rangi zingine, afu hiyo rangi inabubujika, damu inabubujika, inabubujika, weupe wako na meremeta. Wanapoangalia watu na kitu walichokibeba, wanaona Ukristo una maana. Bana wenyewe wanaobeba hawafanani Ukristo. Ndugu yangu mpendwa, na kusikwa neema ya Yesu Kristo, njoo uwe Mkristo. Mkristo ni mfumo katika maisha ya Kristo, maisha ya mwanadamu. Ni mfumo wa Yesu Kristo kwenye maisha ya mwanadamu. Ukiwa na mfumo, maisha yako yakiwa kwenye maisha ya mfumo wa Yesu Kristo, wewe ni Mkristo. Na ni bure kabisa, ni bure kabisa. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni bure kabisa. Kuwa Mkristo ni bure kabisa. Ni kukubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka, ya kwamba ni mwana wa Mungu, hutaokoka. Na kuachana na ya kale. Ukibatizwa umeamini hivyo, unaachana na ya kale, unakuwa mtu mpya katika Kristo, basi unakuwa Mkristo. Na siku ya mwisho parapanda itapolia, Bwana Mungu utamuona, utakaa kwenye mkono wake wa kuume, nawe utafurahia pamoja na malaika. Nina imani ndugu yangu umeweza kunielewa. Yesu alikufa ili mimi na wewe tuwe wa Kristo, tuwe watu wake Kristo, na tuwe na uzima wa milele. Njoo, bado ni bure. Si kila unayemuona ndiye Mkristo. Wakristo ni wale walio na Roho Mtakatifu, walio na matunda 9 ya Roho. Hiyo ndiyo jibu ya Mkristo ni nani? Aliye na Roho Mtakatifu ndiye Mkristo. Kama una Roho Mtakatifu, iko easy simple as you know. Ni jambo nyepesi sana kuachana na dhambi, kuamini Yesu, kubatizwa. Unaachana na dhambi, Utakuwa na Roho Mtakatifu. Ni bure kabisa. Roho Mtakatifu ni bure, hahitaji malipo. Kwa Mkristo ni bure kabisa. Amelipa fidia. Alilipa fidia ya kwangu na ya kwako. Kristo aliishi maisha ya haki. Aliishi miaka 33 bila dhambi, bila hatia. Siku moja wakampeleka msalabani, akachukua maovu, wakachukua jina na kikombe kilichokuwa kimeandikwa cha mateso kilikuwa kimeandikwa jina la kwangu na la kwako. Kikombe kimeandikwa huyu asulubiwe kwa sababu ni mzinzi, asulubiwe kwa sababu ni msharati, kwa sababu ni mshirikina, kwa sababu ni mwizi, kwa sababu ni kahaba, kwa sababu ana matendo machafu. Akachukua lile jina, akachukua jina lake, akalibandika juu ya kikombe cha mateso ambacho kimeandikwa jina la kwangu na la kwako, likaandikwa jina lake, ambapo anasoma, anauliza tu, nimtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Wayahudi wanasema sulubiwe. Akasulubiwa, akafika masaa matatu. Ilipofika saa 6 mchana akakinywea kikombe. Saa 9 akakimaliza, akakifunika, akasema imekwisha. Kikombe cha mateso akakinywa, akasema imekwisha. Jina la msalaba likaonekana la kwake, mateso yakaonekana ni ya kwake, kila kitu kikaonekana cha kwake, ili mimi na wewe tuokoke. Unakwamia wapi mpendwa? Njoo uwe Mkristo. Malipo ni bure. Amemaliza, alisema imekwisha. Njoo kwa Yesu uwe Mkristo, upate Roho Mtakatifu bure kabisa bila malipo, ili uwe Mkristo. Nina imani mpendwa, umeweza kunielewa. Na wewe uliyejiita Mkristo hali hauna Roho Mtakatifu, matendo ya haki ya Mungu hayamo ndani yako, umeweza kuelewa wapi ulipoangukia, ukatubu sasa, utubu sasa, ili upate ondoleo la dhambi zako. Njoni msemezane, tusemezane, asema Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 1:18, Mungu mwenyewe anasema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Umekwamia wapi ndugu? Njoo kwa Yesu. Alikinywa kikombe cha mateso juu ya kwangu mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Leo Yesu anakuita, njoo uwe Mkristo. Muislamu usikawie, usiangalie wale wanaojiita Wakristo na si Wakristo. Wakristo ni watu wenye tabia njema, walio na Kristo ndani yao. Njoo uwe na Roho Mtakatifu, usikie furaha ndani ya wokovu. Aliye na Roho Mtakatifu ana raha zaidi. Ukifurikwa na Roho Mtakatifu, ukibatizwa na Roho Mtakatifu, utafurahia maisha, utafurahia hali ya kuishi katika dunia hii zaidi na jinsi unavyodhani. Nina imani umeweza kunielewa. Ngoja na tuombe. Mtakatifu, Mtakatifu Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nakushukuru kwa neno lako, maana imekupendeza kulisikia neno lako leo. Bwana Yesu, ninavunja kila nguvu za giza ambazo zinaweza kulifanya pando hili na mbegu hili shetani kuliondoa katika mawazo na fikra na akili za watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wako Mtakatifu na achukue Bwana usukani wa kuliongoza neno hili na kulifundisha zaidi na zaidi ndani ya miili na mioyo na nia za watoto wako, ili watoto wako tuishi katika amani na matumaini na kujikaza katika mwendo na safari, kutokuacha Ukristo. Nina imani itakuwa hivyo, na kila pepo na kila kusudi ya giza ambayo imeinuka katika familia za watoto wako, njaa, mateso, shida, magonjwa, uchumi kushuka, ninazivunja kwa jina la Yesu, upate kuonekana na kuwa mkombozi katika maisha yao. Nina imani itakuwa hivyo kupitia jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amina. Jina la Bwana liwe pamoja nawe. Na kutakia amani ya Yesu Kristo iambatane nawe katika jina la Yesu Kristo. Pendo la Bwana Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane na wewe kuanzia sasa na hata milele. Tutazidi siku nyingine, Bwana Mungu akitupatia kibali.
Amina.